Muslims across the country have been urged to remember the less fortunate in the society and uphold the bonds of community and family as they celebrate Eid-ul-Adha. The day was celebrated in Garissa, Mombasa, Isiolo, Nairobi, and of course other major towns across the country. Muslim scholars who led the faithfuls during the Eid ul Prayers here in Nairobi at the Sir Ali Muslims ground said the essence of Eid-ul-Adha extends beyond the historical narrative to practices that emphasizes sharing, compassion, and community. Adha, known as the Festival of Sacrifice, is one of the most significant holidays in the Islamic calendar. The festival commemorating Ibrahim's willingness to sacrifice his beloved son, Ismail, or Ishmael, if you like, upon Allah's command, is a profound lesson in obedience and trust.
ويتجنبها الأشقى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Ni vichinjo ambazo kwamba tuenda kuzitekeleza, na vichinjo hizi twafanya ni kulingamana na mafundisho ya babu yetu Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wasalam, alipoambiwa na Allah katika ndoto aende amchinje mwanawe. Ndiyo maana twatekeleza hii ibada.
Siku ya Idi ndio siku ile ambayo tunaungana. It's a day of unity. Ile rais ameanzisha ya kwamba Wakenya waungane bila kuangalia dini, bila kuangalia kabila, bila kuangalia mahali wametoka. We don't want retrogressive political leaders ambaye wanataka kugawanya hii nchi kwa misingi ya kikabila na wanaanzisha vyama vya ukabila.
Kuhimiza kadhalika Waislamu kuendelea katika furaha kama hii na kupendana na kusaidiana pamoja, na ili kuwa katika unit moja Waislamu wote wakiwa wanatekeleza ibada hii kwa wakati mmoja.
Ni kutakia tu Waislamu wote na Wakenya kwa jumla sikukuu njema, na kusema kwamba hii ni siku ya kupendana, siku ya umoja, siku ya kusameheana, siku ya kubebana, siku ya kufurahi na kushirikiana kama familia inshallah.
Watu wa siasa wawache kupigania election ama siasa ambao wakati yake ni bado. Watu wa siasa watakuja chonganisho wa Kenya, wanafanya campaign ambao muda hajafika.
Vijana wenzangu jamaa, inshallah jamaa, tushikane na dini jamaa, mihadarati tusitumie, sote tushikane na Allah inshallah, sote pamoja jamaa, tufanyeni bidii na ibada inshallah, alhamdulillah.